Ni dhaifu, ukamilifu na wewe. Leo Bwana Doto Biteko amefika hapa kwenye banda lake ambalo alilianza nalo miaka mingi na tumefikia hatua nzuri. Sisi tunamuomba na tunakukabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wewe ni wewe, hukuzaa wala huna mwisho. Mheshimiwa, hongera sana, najua unaiweza kazi. Karibu sana Mheshimiwa. Mimi leo sitaki kukuchosha, lakini kazi ulianza nayo naomba uimalize. Unajua mimi mama yako wa Geita Gold Refinery GGR ulioitengeneza mwenyewe, tuko tayari, tumeingia tayari kwenye uwanja wa kimataifa wa dhahabu na tumetambulika kimataifa. Hata sasa tayari tumeithibitishia nchi kama GGR iko kimataifa na inakubalika, na product yetu ya kwanza imeingia Bank of England. Naomba unipigie makofi. Mheshimiwa, sitaki kukupotezea muda. Nataka uimalize kazi uliyoanza kuhakikisha kiwanda hiki kikubwa ambacho leo LBMA kimeteuliwa kuwa ndio kiwanda namba 1 kwa usafi. Maana yake hatuna makando kando. Nataka uelewe na ujue wao sasa wametuweka kutupa leseni yao within 6 to 7 months GGR itaingia LBMA, na tumetambulika kwenye vyanzo vyote vya RMI, OECD kama the best refinery, na LBMA iko tayari kututengeneza ndio refinery pekee Afrika itakayoweza kubeba dhahabu yote. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu, nakuomba kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa ulimaliza ulioanza. Niko tayari kufanya kazi, ninusuru nisiadhirike. Nimewekeza sana, sasa niko tayari kwa ajili ya watu wote, kutoka wakubwa, wakati mpaka wa chini. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. GGR oye! Mama Masasi oye! Jamani, wale ambao mfahamu Mama Masasi, mama mpiganaji, mama mpambanaji, mama anayethubutu, amefanya kazi kubwa, tunakupongeza. Lakini GGR lazima mfahamu kuwa serikali inaunga mkono juhudi zenu zote, na utaona hata dhahabu serikali imekuwa ya kwanza kuleta. Tumeleta chanki ya kwanza kilo 200, chanki ya pili kilo 200, na ni imani yetu Mheshimiwa Waziri, kazi ambayo mama anaendelea kuifanya ataendelea kukuunga mkono. Waziri tuliye naye ni waziri msikivu anayejua anachokifanya, na kazi ambayo tumeianzisha tunapokezana vijiti, sisi tutamsapoti ili iweze kufika mwisho. Mwito wangu kwa wachimbaji wa Tanzania na wale wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa, tumieni hii fursa. Serikali imepunguza mrabaha kwenye dhahabu inayouzwa kwenye refinery mpaka 4%. Lengo ni kuvipatia viwanda hivi dhahabu ya kutosha. Lakini miradi migodi mikubwa na yenyewe bado tunafanya mazungumzo nao kuona kama wanaweza kutumia facilities tulizonazo kwa ajili ya kurefine. Imani yangu ni kwamba mkurugenzi wa GGR mama yangu Mama Masasi, subira, inna rahma sabrina, wewe ulinifundisha subira. Naomba uwe na subira, ili jambo liko mikononi mwa Mavunde, na nataka nikuhakikishie kwamba tutavuka inshallah, na tumeanza. Bila shaka utaona tofauti ndani ya mwaka huu wa fedha na hutadhalilika. Mungu aliyekunusuru huko nyuma atakunusuru kuanzia hapa kwenda mbele, na sisi ndio kazi yetu hiyo, kuhakikisha kwamba kazi inakwenda. Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyewe anakuangalia kwa jicho la karibu sana. Hata leo ameniambia kuhusu habari yako, na waziri alivyoteuliwa tu alikuwa haamini kwamba pengine kwenye handover note sitamwambia, yeye akaamua kuja mwenyewe kumwambia. Utaona kwamba watu wote wanasukuma kuhakikisha kwamba mradi huu haugeuki kuwa white elephant. Kwa hiyo tembea kifua mbele, wewe ni Mtanzania. Kwa Watanzania wanawekeza, sisi Watanzania tunapata heshima. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, hongereni sana.